Aidha, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba pia jana alizungumzia ishu ya mafanikio ya klabu ya Yanga, jinsi ambavyo ilianza na kufikia mpaka hatua waliofikia ya kimataifa, ukiachana na ndani kwamba sasa hivi wamesha control, ni kama kila kitu kinachofanyika kwenye hii nchi usipoitaja Yanga utakuwa unaikosea, kwa sababu Yanga ni kama ndo baba wa ligi ya Tanzania, ni kama ndo baba wa soka la Tanzania kwa sasa hivi. So alikuwa anazungumzia kwa nje michuano ya kimataifa jinsi ambavyo Yanga wamefanya. So akamzungumzia mwekezaji na mfadhili GSM, akasema kwa pesa aliyoweka GSM, japo aliwazungumzia wafadhili wote ambao hizi timu wanaziendesha. Kwa mfano ukija Simba alimzungumzia Mo Dewji na pesa aliyoweka, japo aliwaasa na kuwashauri wamalize migogoro yao na migongano ili waendelee kuitengeneza klabu ili msimu ujao timu ifanye vizuri. Lakini pia alienda upande wa Azam, alimzungumzia mzee Bakhresa ambaye ameweka hela ndefu sana pale na alimpongeza, lakini pia kwa uwanja kujenga ambao ni uwanja wa kwake, lakini unaipa sifa kubwa sana Tanzania. So akampongeza pia kwa kuendelea kutengeneza kikosi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa Champion League. Lakini pia alienda Tanga akamzungumzia Ummy Mwalimu, waziri wa afya, naye pia ameweka nguvu kubwa sana kwenye timu ya Coastal Union kwenye mafanikio haya walioyapata. So aliyazungumza mengi, lakini pale alipokuja kuigusia Yanga ndipo alistick kidogo. Kama tunavyojua waziri ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga. So alimshukuru pia alimpongeza sana GSM. Alimpongeza GSM kwa pesa alizowekeza Yanga, kwa sababu bila GSM Yanga wasingefika pale. So amempongeza pakubwa sana na kufikia hatua ya kushauri aidha kama Yanga kuna uwezekano wa kutengeneza kujenga sanamu lake pale makao makuu ya klabu mitaa ya Jangwani pale, kama kuna uwezekano huo basi hilo liingizwe kwenye budget ili wajenge sanamu ya GSM kwa haya mafanikio ambayo ameifanyia klabu ya Yanga. Lakini pia alimgusia Engineer Hersi kwa jicho lake ambalo anaona wachezaji wazuri, jicho la mpira, jicho la kiuchezaji, ambaye si kuwa ni mtu ambaye labda anaangalia mafanikio yake yeye kwanza. Yeye ni mtu ambaye anaangalia mafanikio ya wananchi wote ambao namaanisha mashabiki wa klabu ya Yanga. So yuko pale kwa ajili ya kuendelea kuwa support, kuipa nguvu timu, kusajili wachezaji wazuri, sio majina, yani kusajili wachezaji wenye viwango vizuri ili kuendelea kuiwakilisha timu ya Yanga na taifa zima. So aliyazungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa alijaribu kuchagiza tu kwamba kama kuna uwezekano basi Yanga wanaweza katenga sehemu ili waweze kujenga sanamu la GSM pale makao makuu ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kumwenzi kwa hiki alichokifanya mtu mkubwa huyu GSM pale Young Africans. So hilo lilikuwa ni kubwa sana jana kwenye hotuba au kwenye hiyo bajeti ambayo ilikuwa inasomwa bungeni. Hilo ndo lilikuwa kubwa sana ambalo aliweza kuliongea Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba.